Siku 4, siku 5, siku 7 haupati haja kubwa. You feel good, yaani unajisikia vizuri na comfortable kabisa. Unaona kwamba umeepusha usumbufu wa mwili wako. Hivi unafahamu madhara ya kutokupata choo ndani ya siku 7? Leo hii ukienda kupima ukaambiwa una changamoto ya saratani au vimelea vya saratani katika utumbo wako au tumbo lako limetoboka au unaambiwa changamoto imetokea kubwa katika mfumo wako mzima wa utumbo, unahisi kama umelogwa. Wakati tatizo lilianza kidogo kidogo, ulichukulia kuwa ni hali ya kawaida. Uliendelea kutumia antibiotiki, uliendelea kutafuna tangawizi, uliendelea kutafuna kabichi ukiamini kwamba nikitumia mboga mboga na matunda tapata choo. Hauwezi kupata choo kwa haraka zaidi kiasi hicho bila kutumia programu maalum ambayo itakusaidia wewe kuweza kutatua changamoto ulionayo. Ninalo suluhisho la kudumu kwa wewe ambaye unapitia changamoto ya kutokupata choo, aidha ni siku 2, 3, 4 mpaka wiki, ikakusaidia kuweza kurekebisha mfumo wako mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Share kwa mtu mmoja ambaye umemuona akiteseka na changamoto ya kutokupata choo kwa muda mrefu, ili aweze kupata suluhisho la kudumu na changamoto alionayo.